Asante sana. Nina maswali, kama nitakosea mtanikumbusha. Swali la kwanza nafikiri inahusu Songea Bypass. Songea Bypass ni mradi ambao utajengwa kwa mfadhili wa Benki ya Dunia ikiwa pamoja na Lutukila Songea kilomita 100. Tarehe 15 kulikuwa na mkutano wa kuonyesha mradi wa kandarasi ambao watatenda, na mimi nilishiriki, ilikuwa online, lakini tenda zitarudishwa tarehe 23 Januari kwa ajili ya kuanza utekelezaji wa mradi. Swali jingine linahusu barabara ya Likuyufusi kwenda Mkenda. Hii ilishapata mkandarasi kilomita 60. Tunachosubiri ni commitment ya wizara, lini mkataba utasainiwa, yawezekana mwakani Januari. Nyingine ni kutoka Rwanda kwenda Ndumbi, na yenyewe ilishapata mkandarasi. Ni kati ya miradi ambayo inasubiri commitment ya wizara. Wakati wote mkataba unaweza kusainiwa na mradi ukaendelea. Kuna jingine inahusu barabara za pembeni za bajaji, access road. Ni kweli tunatekeleza hivyo kupunguza msongamano kwenye barabara yetu kuu, lakini kuna eneo limefika kwamba kulingana na bajeti tunasubiri tupate bajeti tuweze kuivusha kwenye mito ambapo madaraja majengo tutayaongeza ili iweze kupita pale. Swali jingine, Songea kwenda Njombe. Nimekwambia Songea kwenda Njombe tuna kilomita 100 tunaita Lutukila Songea, ambapo itaenda sambamba na Songea Bypass kilomita 16. Tenda zimeshatangazwa, wakandarasi wameshaonyesha site, tarehe 23 zinarudishwa kwa ajili ya mchakato wa kumpata mkandarasi, na tuko mbioni kulipa fidia, tumeshaomba pesa. Asante.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Habari wako na.
Kwa ajili ya ujenzi wa ile barabara na ile bypass walikuja kufanya last confirmation, ili sasa kuanzia mwezi Januari mpaka mwezi wa pili fidia zote ambazo zinatakiwa kulipwa ziwe zimelipwa, na then baada ya hapo kutakuwa na miezi mitatu ya kukabidhi site na ujenzi utaanza. Kwa hiyo hilo serikali limeliendea kwa mtindo huo ili kuhakikisha ujenzi utakapoanza tusiwe na malalamiko ya aina yoyote. Hilo linaendana sambamba na ile barabara ya kutoka Likuyufusi kwenda Mkenda, lakini na barabara ya kutoka ile barabara kwenye ilani ya uchaguzi wa Chama cha Mapinduzi, moja inasomeka Mbamba Bay kwenda Litui kilomita 112, lakini kuna Kitai Amani Makoro kwenda Litui. Sisi kama serikali ya mkoa, shida yetu sio kwamba barabara ianze kujengwa kutokea wapi. Yaani tunachohitaji ni kwamba barabara ijengwe kwa kiwango cha lami, na kama tulivyosikia majibu ni kweli kwamba pale ambapo barabara ya Amani Makoro inapoishia kuna kilomita 50 ambazo zinaanzia Amani Makoro kwenda kwenye bandari ya Ndumbi, na kama alivyosema mkandarasi ameshapatikana. Kwa hiyo tunachosubiri sasa ni commitment ya serikali ili ule ujenzi uanze. Nianze na swali la mwandishi wa habari wa East African Television, kazungumzia swala la mifugo ambalo sisi kama serikali ya mkoa tumepambana nalo sana, na hasa katika wilaya mbili, wilaya ya Namtumbo na wilaya ya Tunduru, na sasa hivi likahamia wilaya ya Songea. Lakini Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania baada ya kuliona tatizo hilo, alipofanya ziara yake katika mikoa ya Lindi na Mtwara, aliunda timu ambayo ile timu mpaka sasa hivi iko hapa mkoani, ambayo ndo imekuja kusaidia na itakuwa na miezi mitatu katika kuhakikisha inafanya hiyo operation. Lakini hili tatizo la mifugo ukilitazama linakuwa na sura kubwa mbili. Hakuna mfugaji anayeweza kutoka huku bila connection ya mwenyeji wa pale. Lakini hiyo sasa ndo sasa hivi tunaifanyia kazi kuhakikisha kwamba tatizo hilo tunalimaliza.
Na sasa lile limekuwa la kitaifa, lakini pamoja na kitaifa, lakini sisi kama mkoa pamoja na waheshimiwa wakuu wa wilaya bado tunaendelea kuhakikisha kwamba hatuhitaji kuwa na ongezeko la mifugo katika mkoa wa Ruvuma, japokuwa ni kweli nyama tunahitaji na maziwa tunahitaji, lakini mkoa huu ndio mkoa ambao unazalisha chakula cha nchi hii, na endapo tutacheza na hilo na tukaharibu tunakozalisha chakula, nchi itaingia kwenye njaa. Kwa hiyo hilo tuna ni manage kwa kusaidiana na tume ambayo ile kamati ambayo Mheshimiwa Rais ameiunda. Kwa mwanamke ndoo kichwani. Lakini ndugu msemaji mkuu wa serikali, tunao mradi mkubwa katika mji wa Songea wa bilioni 128 katika ule ujenzi kwenye miji 28 ambao huo nao ni matunda ya hekima na busara za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye amepita kutafuta pesa, sisi ndio wasimamiaji wake. Niwahakikishie wananchi wa mkoa wa Ruvuma na Watanzania kwa ujumla kwamba miradi yote ambayo Mheshimiwa Rais ameielekeza mkoa wa Ruvuma tunaisimamia kwa nguvu zetu zote, na tija yake wananchi wameanza kuiona. Tuitunze ile miradi, lakini tumpongeze sana Mheshimiwa Rais kwa sababu yeye ndiye anayeongoza serikali ya awamu ya sita. Angeamua kufanya mambo mengine, lakini tunaona pesa zile zinakwenda kugusa maisha ya Watanzania wa chini, na wote tumesikia vituo vya afya vimeongezeka kwa wingi sana katika mkoa wa Ruvuma. Tuendelee kumwombea Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano awe na afya njema ili kusudi aendelee kutufanyia mambo mengi zaidi. Waswahili wanasema nyota njema inaonekana toka asubuhi, na sisi watu wa Ruvuma, ahadi yetu sisi kwa Mheshimiwa Rais ni kura zetu za kishindo kwake kwenye uchaguzi wa 2030. Asanteni sana na Mwenyezi Mungu awabariki, tuendelee kuijenga Ruvuma yetu.
Ikiwemo mwenyekiti wa chama wa mkoa na katibu wake, katibu tawala wa mkoa, waheshimiwa wakuu wa wilaya, makatibu tawala wa wilaya, mstahiki meya wa manispaa, wenyeviti wa halmashauri, wakurugenzi wa halmashauri na viongozi na watendaji wengine wote, waalikwa na waandishi wa habari. Mimi naomba nitumie dakika hizi chache, tumebakiza dakika 2 kufikisha masaa 3. Tulianza saa 4 kamili au tulianza saa 4 dakika kidogo, ilikuwa imepita. Naomba nitumie nafasi hii kuwashukuru sana kwa taarifa nzuri ambazo mmeziwasilisha. Wakati nikiwa nimekaa hapo nilikuwa nikiteta kidogo na mstahiki meya na nikajumuisha na tulivyozungumza asubuhi ofisini kwako, nikatamani mkutano tungeupeleka siku nzima tu, sababu kuna mambo mengi. Mradi wa maji kwa umeudokeza, mradi mkubwa sana wa maji. Watu wa TARURA na TANROADS wakieleza hapa barabara zinavyokwenda kujengwa, kila barabara unayoona bado inakwenda kujengwa. Mstahiki meya alikuwa ananiambia miaka 4 iliyopita kuna barabara hapa kubwa tunaziona sasa hivi hazikuwepo, kama ya kwenda Tunduru kwa mfano, zimejengwa hizo barabara. Bado hata ambazo zipo zinakwenda kupanuliwa na kuwekwa kwa imara zaidi. Kule Ziwa Nyasa zile bandari, barabara zinazokwenda kule zitakwenda kupata shughuli kubwa za kufanya, kwa sababu watu wa mamlaka ya usimamizi wa bandari wamenuia kabisa kule Mbamba Bay, Ruby, zile bandari zijengwe ili bandari ya Mtwara itoe mizigo pale, ifikishe kwenye hizi, ipite kwenye barabara hizi zinazojengwa, zifike Ziwa Nyasa, zipelekwe nchi jirani, na mizigo itoke kule ifuate barabara hiyo hiyo. Ndiyo fahari ya bandari ya Mtwara inavyokwenda kuwa, na itategemea miundombinu katika mkoa wa Mtwara na mkoa wa Ruvuma. Hatimaye nchi za Malawi, Zambia, wenzetu wa Kongo na Zimbabwe ambao tupakani nayo zitakuwa zikitumia bandari ya Mtwara na kuongeza uchumi mkubwa, uchumi ambao pia unakwenda kuongezwa na madini. Ukipita sasa hivi hapo.